Upuuzi ndio unaoita jambo la heri. Sikiliza wewe binti. Humu ndani hamna mwali wa kumpa kaka yako. Alafu hebu keti hapo kwanza tuongee.
Ila kaka, tambua, hii ndio haki pekee ya dadako anayopaswa kuwa nayo. Dadako sio mtoto tena, anahitaji kuwa na mwenza. Mwanzo mpe hii nafasi kama kweli unataka tabasamu la mdogo wako lisitoweke.
Vipi? Wewe umeolewa?
Hapana.
Ndio maana. Unawezaje kuvaa joho la ushenga ili hali wewe mwenyewe hujawahi kufanyiwa ushenga, ukaolewa, ukajua uchungu wa kuzaa, ndiposa uweze kunyanyua kwato zako na kuja humu ukaa kama mshenga? Sasa wewe bado ni mtoto mdogo kwenye mambo kama haya. Usivae hili joo. Ama unavaa kwa sababu ya nini?
Ila kaka, ni mdogo wangu, ningefanyaje?
Sawa, ni mdogo wako, lakini nitakushauri leo. Jaribu kutafuta ndoa yako. Washenga waje, alafu uchukue picha vile washenga watakuja kwenu, ndiposa utajua kwamba ulikosea ama haukukosea. Umenielewa kwa hivyo?
Ndiyo, nimekuelewa.
Unanikodolea macho na kuniambia ndio nimekuelewa. Humu kwangu unaniambia hivyo? Okay, nyanyua kwato uondoke. Nyanyua kwato, nenda. Yaani humu ndani kila siku mdogo wangu kuolewa, kuolewa mdogo wangu. Hivi wanamtaka nini huyo msichana? Aha. Ninajibu. Wanasemaga mwembe ukipigwa sana mawe, jua una matunda mazuri. Sasa leo ndo ninagundua ya kwamba mdogo wangu ni mzuri, ndio maana wanampigania. Sasa kwa hili hawaponyoki. Nitapambana na wao mpaka dakika ya mwisho, nijue wanataka nini. Mimi ndo Alpha bwana. Nani wa kunitingisha? Lazima watii amri. I'm the father of this house.
Call on the track.
Vipi dada?
Bila shaka wewe ni Molly.
Ndiyo, na wewe ni dadake mkubwa na Jerry? Jerry aliniambia kukuhusu wewe.
Ndiyo, upo sahihi Molly.
Vipi, mbona nakuona maeneo ya kwetu?
Ndiyo, Jerry alinituma nilete barua ya posa kwa kakako.
Wow, kwa hiyo naenda kuwa na familia yangu, sio?
Ndiyo, ingekuwa hivyo kama kakako angekubali hilo.
Vipi dada, uliweza kuipokea barua yangu?
Kaka, nasikitika sana kusema hapana. Yaani huwezi kuamini. Kaka yake alichana barua mbele yangu na kunirushia usoni mwangu kwa dharau sana. Yaani mimi leo nimedhalilishwa sana. Ile sio familia ya kuoa.
Nakuonya mimi dada.
Vipi? Umefika hadi huku? Hii ni ishara umetutafuta sana.
Vipi Jerry, unaziweza hizi harakati?
Hamna, nimevurugwa.
Una nini? Acha kututisha.
Majibu ya barua yangu yamekuja na ncha kali sana na ameuchoma sana moyo wangu.
Unamaanisha nini kaka?
Kumeendaje kwani mwamba?
Kakake na Molly amepandisha zao lake, ni wazi shambani hakuna hesabu yake, ila amenionea sababu tu, pochi langu bovu.
Da.
Siwezi mlaumu, huenda mimi sifai kuwa mume. Maisha yangu ni magumu, nitamhifadhi wapi?
Ila kaka, usikate tamaa. Tambua kuwa mwanaume hasimami kama hajamaliza. Kuishia kwake katikati, ishara tosha amejiandaa kuchekwa na watu ambao hawaamini kama amechoka. Jerry, kuonyesha kitu fulani hakiwezekani, tusi kubwa kwa pumzi yako.
Ah? Maajabu leo Aris kwa upande wako wa faraja. Ila kwa bahati mbaya sana hakuna mkandarasi kwenye haya mapenzi. Sijui labda kwa machozi mengi yaliyokosa mfariji. Naona umeamua kumchinja ngamia bila dua. Hii ni wazi ulijua iboga lilomfanya apende ua lake.
Siogopi mnavyonipa sifa mbaya, wakati najua sifa nzuri ni za marehemu.
Alpher, makosa mtoto wa jirani hawezi kumfanya mwanao kuwa malaika. Ukiachilia mali na pesa mlizonazo, kumbuka kuna binadamu pia. Pesa inabaki kwenye kuinunua dawa tu, kamwe haiwezi kuidumisha furaha ya mdogo wako.
Sijali jamii itanionaje, ila bado nitabaki katika msimamo wa kuilinda na kuitunza heshima ya familia yangu. Alafu siku nyingine mkinisimamisha kwa jambo la kipuzi kama hili, makaburi ndo yataongea.
Aris, sasa tunamsaidiaje? Umemwona kake Molini? Yule jamaa ana roho mbaya sana.
Kumshawishi yule ni ngumu sana. Kauli zake zina ukweli ndani yake, ila anasahau kuwa maisha hajawahi kuja na maelekezo. Anasahau kuwa alivyokuwa shule alitamani sana kuja kuwa rubani, lakini kadri maisha yalivyosonga alibadilisha matamanio yake. Saidi, itoshe kusema binadamu kazi sana.
Acheni upuzi. Yule jamaa namjua mimi. Mtakufa upuzi nyinyi.
Molini, kesho asubuhi na mapema ujiandae nikupeleke kwa mamako mdogo. Huo upuuzi utaenda kufanyia huko, sio mbele ya macho yangu.
Kaka, mimi sitaki kwenda.
Umetaka utakwenda, utaki utakwenda, ni lazima, si ombi. Nimemaliza.
Jerry, tumekutana na Alpher. Tumejaribu kumwelezea yale unayoyapitia, ila amekataa kuelewa kabisa.
Ila nikuombe kitu Jerry, punguza mawazo juu yake, kisha subiri muda. Mimi najua Molini atakuja kuwa shemeji yetu tu.
Haris, ninavyojikaza nisimuwaze ndo najikuta na mawazo sana. Natamani kujua kipi nabaki nacho, maana upweke umesimama kwenye kila uongo wangu ninavyoambia kuwa niko sawa.
Jerry, Mungu si atumani bali atumani ni wewe mwenyewe. Amini ya kuwa Molini atakuja kuwa wako tu.
Kaka, sisi hatukuache, ila jaribu sana kufanya vitu ambavyo vitakupunguzia kuwa na msongo wa mawazo.
Sawa kaka, ila msiniwazie mimi sana, nitakuwa sawa tu.
Tausi wangu mie mwenye zangu hisia, haiba yako mie haina khiana, umenirudisha tamrini, nasoma sarufi penzi lako tamu yasmini, ukinita moyo tafarani kama lako huba bahari, nishazama kinani, sijiwezi kwa kutahabani, na ngoja ya kwako tiba kama maneno ya shindi kudura, mikwako hoisha zama mazima, ukinitazama na yako hazama, tatira huna we mwana lawama, na kama moja basi niwe mbili.
Jerry, mimi pia nimetokea kukupenda.
Wow.
Otali penzi limekithiri, umeteka akili, umenieka rohoni, halafu tali oh maji nikukose nitaishi vipi? Yangu nuru nikukose nitaonaje? Asali utamu wako umeka rohoni yangu dozi nikukosea nini zikwe na kama.
Sijazoea mapenzi ya namna hivyo mie, umenikera wangu kipenzi, na sina budi nilalamike.
Wow, unasikia? Yo, for the kind of love kwa kweli nimeretire kwako tena sisani nimeachana, ukafanya madharau ukaniacha mchana, sababu nilikupenda kwa watu kanona jua, na licha ya magumu mi bado nilikupenda, nikauleta moyo wangu mchana wa kutwa nikilia kifikiri jina lako, haijalishi yaliyopo kwa penzi.
Oi, yaweza boy. Pongezi jamaa. Nishasikia kila kitu kutoka kwako. Safi sana. Naitwa Dula. Hivi na wewe waitwa nani?
Naitwa Bibaba.
Waitwa Bibati. Na wewe waitwa nani?
Mimi naitwa Sadi Boy kaka.
Waitwa Sadi Boy.
Check, nimesikia kila kitu chenye mlikuwa mnaimba. Jamaa mko sawa.